Kwa majina mimi ni Nywele Sauce, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile kitu nimeongea hapa, hiyo ndio direction ya bunge yote Kenya mzima na dunia mzima. Ukipatana na mtu mwingine, hiyo ni TikTok, una tap tap, unatuma roses, unapita. Yangu ndio ya ukweli. Kwa hivyo leo Mr. Speaker, nataka kuongelea mada. Nimesikia mada imekuja hapa ati kama Sifuna anaweza bagenia watu wa nini, watu wa Mrebeleso. Speaker, tuwache jokes. Umejua mimi nachukua nani Sifuna serious. Lakini kuanzia leo nimechukua Sifuna TikTok hata kuniliko Mr. Speaker. Kitu ya Sifuna amefanya leo. Sifuna amepata platform kubwa kwa Citizen anahojiwa. Sifuna anasema ati ile kosa Ruto amefanya mbaya ni kujenga affordable kuenda juu sana. Ati Mluya hawezi ishi huko juu juu ya kuku itakosa mahali pa kuishi. Ati sasa hiyo ndio inafanya Sifuna akasirikie Ruto, Mr. Speaker. Na mimi nashukuru Ruto. Juu Waluya washasema ya kwamba hawezi ishi kwa ghorofa juu mahali kuku inalala kula. Mimi naomba William Samoei Ruto juu ya hizi affordable tuweke swimming pool tufuge samaki huko. Sisi Wajaluo tutafuga samaki huko. Wachana Waluya hawataki nini, hawataki affordable kwa sababu hawezi fuga kuku. Na Sifuna, sijui wewe ulisomea shule gani? Si ungeambia hata Ruto awapee hiyo lift mfuge kuku kwa lift. Si lift inakuja chini na inaenda juu. Sinachukua kuku inashukisha asubuhi, inapandisha kuku jioni. Anasema ati Waluya hawana mahali pa kufuga kuku. Si ufuge kuku kwa lift. Kwa hivyo mimi leo nimedharau Sifuna sana. Mr. Speaker, mambo mengine. Ati President William Samoei Ruto Dhiambo anataka kujengea Raila Amolo Odinga museum. Alafu nimeona watu wawili wametokea hapa juu, watu wa nini, watu wa Githumu. Wagithomo wawili wametokea hapa na koti inafika kwa magoti. Ati wameenda koti. Ati gai mwadhari. Sijui hemu ya meno. Nene mudhoku muno. Sijui kwanza Ruto jenge ya Kibaki. Kuna watu wa kujengea museum. Si wote. Kibaki utaweka picha yake hapa, aje hapa. Atasimama aje na alikuwa kwa wheelchair. Mimi nataka ya Raila Amolo Odinga ijengwe. Na kama hiyo ndio inawaumiza sana. Ruto akisharudi Ruto yake ya pili, tunatoa sasa hii noti kubwa Kenya ni 1000. Tunataka kutoa 10,000 imeshikana. Na ni picha ya Raila tu tupu tupu, Raila tupu. Na Ruto nyuma moja akicheka. Hao watu wa koti kubwa wanatudharau sana. Na watu wanatuambia ati Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya, na wao ndio wanasema wana control economy ya Kenya. Pesa ya Kenya yote watu wa Mount Kenya ndio wanasema wanaokota. Hao ndio wanatoa shtaka. Unaenda kwa duka ya Kikuyu, unapata license ya hiyo duka. Ni Ruto anacheka hapo nyuma yake. Tena anapanguza asubuhi. Alafu hapo kwa media wanakuja kutuambia ati Ruto ni mbaya. Huyo Ruto mwenye mlimpigia, mlisema nyinyi mnajua kuiba kura, mnajua kuweka president na mnajua kutoa. Sisi pia tukakubali, si watu wa Nyanza. Tukakubali nyinyi Wakikuyu mnajua kuweka na mnajua kutoa. Sisi hatujui kuweka na hatujui kutoa. Sisi tunajua tu kuiba president. Kwa hivyo nyinyi endeni tena mpigie mtu mwingine mwenye mnataka. Na raundi mtajua kuwaumba ninyi. Tutawabetia double chance. Tutasimamisha Ruto, deputy wake ni Mjaluo. Tunasimamisha Sifuna, deputy yake tena ni Mjaluo. Tunasimamisha Orengo, deputy yake tunampea Kimkisii. Mtu tu wa Nyanza hapo. Hiyo uongozi haitoki hapo. Hiyo uongozi haitoki hapo. So wewe ukikasirika sana, na niliwaambia kudili la Kikuyu mimi najua sana. Ukitaka tu Kikuyu akupigie kura. Ukitaka tu Kikuyu akupigie kura, unafanya tu kitu kidogo kama Raila. Raila alikuwa anajua kudili Kikuyu sana. Akitaka Ruto ndiye awin. Unajua Raila hakuwa anataka uongozi. Alikuwa anataka Raila Ruto awin. Ikibaki 2 days to election, anatoka tu hapa na gari anaenda pale Muthurwa ama pale Komba. Anasema mimi nilikuwa president, hizi nguo za maiti zote hazitakuwa zinaingia Kenya. Wakuwa wanamwangalia hivi wanaenda wanapigia Ruto. Sisi tumeingia kwa serikali. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Sifuna, ikibaki 2 days to election, unatoka tu hapa unaenda pale Muthurwa. Unasema mimi nilikuwa president, hii soko hii nitarudisha Kirinyaga. Watakuangalia waende wapige Ruto. Tena Orengo pia asimame pale Gikomba. Hawatusi. Aseme mimi nilikuwa president, hii soko yote nitachoma na affordable housing ijengwe hapo. Tena watoroka warudi kwa Ruto. Niliwaambia kuni kama watu. Unamchapa hapa anakimbia anafika hapa anacheka akirudi. Hiyo ndio Kikuyu. Kikuyu unachapa hapa anaenda kupiga kura hapa. Unampiga hapa anarudi kupiga kura. Tunajua kuwapanga kwa sababu ni watu ambao wana vote na emotion. 202 Walipigia Kibaki. Kibaki hakuna ajenda alikuwa nayo. Kibaki alisema tu kitu moja, ati Nyayo must go, wakapiga kura hapo. Uhuru Kenyatta akakuja akasema ati jameni, munipigie kura, msiponipigia nitafungwa Hague. Kikuyu tupu wakaenda wakapiga hapo, ndio Kikuyu asifungwe Hague. Tena mara ya pili Ruto nani akarudi? Uhuru Kenyatta. Ati munipigie, msiponipigia Omogoroki atanipeleka Hague. Tena wakapiga hapo. Juzi Ruto amekuja. Ruto anapanda ndege kutoka Sugoi. Anaenda anafika pale Githurai 45. Anapanda wheelbarrow. Anasukumwa, anasukumwa, anapelekwa katikati ya Kikuyu. Na Biblia kubwa inatosana na 20 letters. Kikuyu wakapiga kura hapo. Ni watu wananga akili. Msiwachukuange serious sana. Ala wengi wao pia umejua Kikuyu piwa ni Mbuta Lukazu, Rigathi Gachagua. Huyo ndio Kikuyu piwa. Hao wengine unapata huu ni Mchina, huu ni Muhindi, wale wenye watu wa kura wametupa tupa hapo wakijenga Thika Road. Kwa hivyo hawakuangi wengi sana. Hawakuangi wengi, wametapakaa. Wengine wako mpaka Vietnam huko na dawa ya kulevya. Bado wako jela huko. Saa hiyo wako huko nje, sisi tunazaa. Sisi tunazaa huko. Shida tu Mjaluo na Mluhya. Usiwahi zaa na msichana mwenye anatoka hapa juu. Msichana akiongea tu murega. Vaa kama parachuta. Usitupe mbegu huku juu. Mbegu tunataka Nyanza. Mimi nashanganga sana. Ati namba ikikuja ati Kikuyu wako wengi. Kikuyu wako wengi aje? Waluya, Mluya anazaa mpaka 27. Jaluo anazaa mpaka 24. Lakini namba ikikuja ati Kikuyu. Na Kikuyu akizaa mtoto mmoja lazima anunue Probox ndiye azae wa pili. Hakuna kabila inaogopa kuzaa kama hii watu. Akizaa tu moja mpaka anunue Probox. Na hiyo mtoto mwenye amezaliwa, mtoto anafika hapa, tumbo ishafika kwa kamera huko. Hawezi mbio. Alafu sasa hivi wanasema ati wataleta goons. Ati wataleta goons. Mimi nawaambia Jaluo moja ni Kikuyu 100. Mluya moja wa koroga Kikuyu 10,000. Ati sasa saa hii mimi Nywele Sauce penye nimeunga hivi, ati uniletee Kikuyu 10. Ati wanaongea mundu geke mundu geke. Ati wanataka kunipiga ati ni magumu. Na waangalia tu kwanza na kunywa chai na shika. Nikipiga tu slap moja hapa inashika watu saba. Mkono inatoka sana na mkono ya Adventure in the Forest. Nikipiga moja inashika tabu. Ama nashikanisha hizo makoti zao nafunga. Alafu wanasema ati magumu. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi leo nataka kuongelea mambo ya leadership ya Embakasi East, Mr. Speaker.
Hapo hapo.
Hiyo ndiyo imenileta hapa Speaker. Mr. Speaker, tumetupa kiongozi mzuri sana. Babu Owino alikuwa kiongozi mzuri sana Embakasi East. Lakini juu sasa ndugu yetu amepanda hapo juu, Mr. Speaker. Lazima hapa chini mahali anawacha, lazima pia tupangane vizuri. Ama namna gani wa Kenya?
Hapo.
Na ndiyo kwa maana Mungu amebariki watu wa Embakasi East. Mungu ametuletea mtu mwenye hana ukabila, mtu mwenye kabila yake ni wachache hapa Embakasi East. Huyo mtu anaitwa Rashid Kotote. Yes. Na mimi nimeuambianga Mr. Speaker, hii Kenya atoangi nini Oria takangi hongo. Oria si mtu hongo. Oria ni mtu wa development. Na ndio kwa maana nimesema Mr. Speaker, mimi kama Nywele Sauce, marafiki zangu wote wamekuwa wakinisaidia ni kabila zinahesabika. Oria wamekuwa wakinisaidia mpaka wenye wanatoka diaspora. Wajaluo wamekuwa wakinisaidia. Wajaluo wamekuwa wakinisaidia na Wakalenjin. Kisii moja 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 moja. Mluhya moja moja atakutumia kama debe yake ishaja. Na ndio kwa maana tunasema lazima tuchague Rashid hapa Embakasi East. Lazima Speaker. Kwa sababu Rashid unapata kabila yake wako wengi. Huyo ni mtu atatufanyia kazi bila ukabila, bila kuangalia sura ya mtu, kwa sababu kabila yake wako wengi hapa. Kwa hivyo mimi naambia watu wa Embakasi East, mbunge wa hapa Embakasi East 2027 munasema ni nani?
Siku zote.
Watu wa bunge Jacaranda leo wameamua 2027 mbunge wa Embakasi East liwe liwalo, kupanda kushuka, ikuwa mzuri kuwa mbaya, Ni kabila gani? Anaitwa tribeless, anaitwa kabila less, na ako na pesa kama kitu ingine, na roho yake ni safi kama pamba. Kwa hiyo mimi nawaambia msimame na Rashid Koto, huyo ndio mheshimiwa mwenye si watu wa Embakasi East tunamtambua. Kotote oye! Kotote oye! Kotote oye! Kotote tibi! Kotote tialala! Kotote tibi! Na amesimama na chama yetu ya ODM. Kwa hivyo ODM iko safe. ODM iko safe. Na anatambua uongozi ya Oburu Odinga. Kwa hivyo huyo ndio kiongozi wetu hapa Embakasi East. Asante.